Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena mpendwa, katika video hii umekaribishwa na nakupenda mpendwa bila sababu. Haleluya. Nilikuwa nasema siku ya leo niongee kidogo, nigusie kidogo juu ya purification na sanctification. Purification na sanctification ni vitu mbili tofauti. Wakati wa zamani mbele, watu wa zamani wakati wa Agano la Kale, mbele wamsogelee Mungu, kuna process ambayo walikuwa wanafanya, kuna mambo fulani fulani ambayo lazima walikuwa wanafanya. Ilikuwa ni process ya mrefu kwa kusema wamsogelee Mungu, lazima walikuwa wanapitia mu purification. Wakisha toka mu purification, kulikuwa ingine level walikuwa wanaingia ambayo ilikuwa ni level ya kuingia mu sanctification. Ndiyo pale Mungu anawaitika. Zamani ukiingia katika kitabu cha Agano la Kale, tukisoma katika Kutoka sura ya 29 mstari wa 16, utasikia gisi watu wa zamani walikuwa wanajiosha kwa maji kwa kusema watubu zambi zao, zambi zao zisamehewe, zambi zao zivutike. Ni lazima walikuwa wanatumia maji. Kisha kuna vitu vingine tena walikuwa wanatumia kwa kusema wasamehee zambi, walikuwa wanatumia ni damu za wanyama, wanatumia damu za mambuzi, damu za makondoo, damu za mang'ombe. Lazima kulikuwa sacrifice, walikuwa wana sacrifice, wanaua vinyama, wanachukua ile damu, ile damu njo wananyunyuza mahali fasi yenye Mungu alikuwa anawaambia wanyunyuze, walikuwa wanaimwanga katika madhabahu. Yani ilikuwa ni process ya mrefu kwa kusema Mungu awakubali na waitike. Utaingia katika kitabu cha Hesabu sura ya 5 mstari wa 17, na hiyo pia inaongea kwa kuhusu damu. Na sura ya Kutoka sura yake ya 29 mpaka 4, na hiyo pia inaongea kuhusu kwa kusema ile process ya purification watu wa zamani wa Agano la Kale walikuwa wanapitia. Kulikuwa damu lazima imwangike na kulikuwa maji lazima waoshwe, sababu watu wa zamani walikuwa wanaishi na ile na amri za wakati wa zamani ya Moize, walikuwa wanaishi na loi za Moize. Sasa kulikuwa maprocess wanafanya kwa kusema mbele wamsogelee Mungu. Hakuna tofauti. Lakini siku ya leo katika hii agano la jipya, siku ya leo sisi hatujitakasi tena na maji. Waislamu wanatumia maji, Waislamu wanaishi katika sheria za Moize. Ndio maana unaonaga Waislamu kwa kusema mbele wamsogelee Mungu, wanaanza kujisafisha kwa maji, wanajiosha, wanatawadha. Hiyo ni agano ya zamani, agano la Moize. Sasa wangali muile process ya wakati wa agano la kale. Lakini siku ya leo sisi kwa utakaso wetu ambao mimi naita purification ya leo, tunatakaswa ni kwa damu ya Yesu. Wakati mtu anatubu zambi zake, tunatakaswa kwa damu ya Yesu na tunasamehewa pale pale. Sababu wakati tukitakaswa kwa damu ya Yesu, tunatakaswa kwa damu ya Yesu, hatuioni damu ya Yesu, tunaiona ni kwa imani. Tunatakaswa na kwa imani, na ndiyo purification ya siku ya leo. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa sura yake ya kwanza mstari wa kwanza sura yake ya 9, utasikia gisi sisi wakati wa leo tuko tunajitakasa. Ni kwa nini? Ni kwa imani. Hatuhitaji tena ile madamu, hatuhitaji vinyama vichinjiwe, hatuhitaji tena maji mwangike, tujipake vitu, tufanye vitu vitu. Lakini leo Tuko tunajitakasa na damu ya Yesu kwa imani. Purification yetu ya siku ya leo iko napitia ni kwa imani kupitia damu ya sababu sasa tunatakaswa, hatuonaki damu ya Yesu. Damu ya Yesu hatuioni. Tunaamini tu na tuko tunaamini tu, tunatakasika, tuko tunapita mu purification ni kwa imani tu. Haleluya. Twende kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9. Sikia gisi natuambia seme: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Biblia inasema kama tukisema kama sisi ni wenye dhambi, tutakuwa kama tunamsemea Mungu uongo, lakini tuko tunaungama dhambi zetu kwa kupitia imani. Haleluya. Tunaungama dhambi zetu ni kwa imani. Purification ya leo tuko tunapitia ni kwa imani. Hatufanyi tena kuvile vinyama. Twende tena katika mstari wake wa Zaburi. Tuingie katika Wakorinto wa pili, nikuoneshe jinsi sisi tunatakasa. Purification ya siku ya leo tunaipitia ni kwa imani tu. Haleluya. Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17. Haleluya, tusome. Inasema nini? Aseme hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Kama gisi nilikwambia, wakati tukikiri zambi zetu, wakati tukitubu zambi zetu, ile ya kale inakuwa inapita, inakuwa tena inasamehewa. Haleluya. Sasa lazima utambue, mtoto wa Mungu, maana ya purification na maana ya sanctification. Sababu wakati uko mu purification, hakuna gisi uingie mu sanctification bila weye au yamaliza mu purification. Purification njo ni nini? Njo nilikuonesha ile mfano, ni wakati mtu akitubu zambi zake, wakati mtu akia kukiri zambi zake, wakati akinyenyekea mbele za Mungu, analilia Mungu, kenye kinakujaka pale ni damu ya Yesu ndio inamtakasa. Wakati damu ya Yesu kisha mtakasa, Biblia inasema ile ya kale inakuwa tena inafanya nini? Inasamehewa. Njo ile wakati mtu anapita purification, anatubu zambi zake, anakiri zambi zake. Sasa wakati mtu iko muule mu purification, ni lazima uelewe utafanya nini ndani ya purification. Ni lazima uelewe, mtoto wa Mungu, kama hii wakati ambao ukoemo ni wakati wa utakaso, ni wakati wa kutubu. Njo hiyo tunaitaka purification. Ni wakati wa kukiri zambi zako, ni wakati wa yeye Mungu kukusogelea, sababu hakuna gisi uongee na Mungu wakati wewe ni mchafu, wakati una zambi zako, sababu Mungu ni mtakatifu na Mungu anasema mi napenda wenye zambi, lakini sipendi zambi. Hakuna gisi tumtogelee Mungu. Na wakati mtu iko mwile process ya purification, mu process ya purification unapasha kuwa hangi. Kuna wakati mwingine unakuwa na ule mtu ambaye anaitwa shetani, anakuwa mshtaki wako. Mshtaki wako wakati wote atakuonesha kama wewe haujasamehewa au yasamehewa zambi zako. Katika sura yake ya Paulo wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 8 nasema aseme shetani ni mshitaki wetu. Shetani kila siku anakuwa anatushitaki, anatuoneshaka kila siku tuko wenye zambi. Shetani atakuonesha kama zile zambi zako za zamani ulifanyaka hawayakusamehe. Anakuonesha zile mimba ulitoshaka, wale watoto uliwaka. Shetani anakuoneshaka hujasamehewa. Lakini mpendwa, nilikuonesha kama wakati ukikiri zambi zako, ukitubu zambi zako kwa imani, tunakuwa tuishasamehewa na tunaisha takaswa na damu ya Yesu. Wewe tu ni kukiri na kutubu na kuamini kama zambi zimesamehewa. Sasa ni lazima, mtoto wa Mungu, utoke mwa ile purification wende sasa mu sanctification. Na hakuna gisi, mtoto wa Mungu, utoke mu purification Utoke mu sanctification urudi unani, uende, hakuna gisi ujump, yani ni kwenda uende mu sanctification bila uyamaliza purification. Ndiyo ile purification inakuwa inatutakasa zambi zetu, inatutakasa uchafu wetu, unatutakasa mabaya yetu yote. Shetani atakuya atakushtaki, wanadamu watakujaji n'importe quoi, yote wanajaji mambo yako ya zamani, vitu vya zamani ambao ulifanyaka. Lakini mtoto wa Mungu aamini kama wakati uko mu purification, ujue kama pale uko natakaswa ni kwa damu ya Yesu kwa imani. Na pale pale Biblia inasema aseme watu wangu wa mambo ya nyakati inasema seme watu wangu wakikuya wakikiri zambi zao, wakitubu zambi zao, mimi Mungu nitawasamehe zambi zao, nitawakubali na nitawaitika. Ndio wakati mtu anapitia purification. Sasa ukwe hange wakati mtu kikwa purification, utasikia vitu vingi ambao shetani atakuletea. Atakuonesha zile zambi kweli, wale watu uliwaka kweli, wewe unaona kama Mungu atakusamehe? Njoo kitu chenye shetani atakufanya. Juu shetani ni nani? Ni mshitaki wetu, kila siku anatuoneshaga kila siku mabaya. Yesu si ya shetani anapendaka tubaki mu purification, tusiende mu sanctification. Sasa acha nikuoneshe sasa sanctification ni nini. Lazima uelewe kama sanctification na purification ni vitu mbili tofauti. Wakati mtu anatoka mu purification iko naingia njo mu sanctification, njo tunaitaka anaenda anaingia mu perfection, anaingia mu holiness, anaingia mu maisha ya utakaso, anaingia mu maisha ya utakatifu, anaingia mu maisha ya consecrate. Unajiconsecrate sasa kwa Mungu. Njo maana lazima mtoto wa Mungu uelewe juu wakati mtu iko mu purification inakusukumaka uende mu sanctification, kwenda katika nini? Uende katika utakatifu. Mpendwa, Mungu alituita twende mu sanctification ambayo ndio inaitwa utakatifu. Mungu anataka sisi Wakristo watoto wake tuishi mu utakatifu, lakini tusiishi mu purification. Juu ukiishi maisha yako kila siku ni purification, maana yake unatendaka zambi. Juu mule mu purification lazima uelewe, mtoto wa Mungu, ni maisha yenye uko muzambi, uko na tubu zambi, uko na kiri zambi, uko na lilia Mungu akutakase, akusafishe. Njo maisha ya purification. Ukitoka mwile maisha ya purification, purification inakusukuma sasa kwenda munini mu sanctification. Njo ile pale watu wanaitwaka ni watakatifu, watakatifu. Sasa nikwambie, wakati uko mu purification, damu ya Yesu ndio inafanyaga kazi na rehema za Mungu na msamaha wa Mungu ndio inafaka pale wakati mtu uko mu sanctification, mu purification. Lakini wakati mtu akikuwa muile maisha sasa, anatoka mu purification iko naenda mu sanctification, kuko kitu kinakuyaka pale, mwenye anakuya kufanya kazi pale ni Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Sasa njo ile unasikiaka watu wanasemaga ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Njo saa ubatizo wa Roho Mtakatifu anakuyaka ile wakati wa sanctification, anakuya sasa analunguza, anakuya sasa anachoma. Apres nini? We kutoka mu purification, kutubu zambi zako, kuoshwa na damu ya Yesu, kubatizwa. Haleluya! Ukishabatizwa njo ile pale unasikiaka Paulo aliwaambia, akawaambia seme mweye mulibatizwa na Roho Mtakatifu, mwishapokea Roho Mtakatifu. Pale wakati wa sanctification njo wakati nani Roho Mtakatifu anakujaka watoto ya Mungu. Pale njo wakati Roho Mtakatifu anakujaka, anakuya na shuka. Njo unasikiaka watu wanasema tumebatizwa kwa damu ya Yesu, tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Wakati uko mu purification, Roho Mtakatifu aingiaki ndani yako. Niuelewe mpendo. Wakati uko mu purification, Roho wa Mungu anakuwaka pembeni yako, anakuwa tu iko na kuongoza, anakukumbusha zambi zako, anakuonesha zambi zako, angalia ulifanyaka hivi, tubu hii. Yeye ndiyo ile Biblia nasema, aseme Mungu alisema atatuachia msaidizi. Sababu uko mu purification, ye Roho Mtakatifu njoo atakusaidia, njoo atakukumbusha, njoo atakuonesha ulikoseaka huyu mtu, hii zambi ulifanyaka, hii ni zambi. Anakuwa pembeni yako wakati uko sasa mu sanctification.
Ye sasa anakuyaka sasa naikala ndani yako. Njo ile ambayo Biblia inasema seme mwili wetu ni hekalu la Bwana Yesu Kristo. Hakuna gisi Roho Mtakatifu akuye kuishi wakati uko mu purification. Lazima tuelewe watoto wa Mungu, lazima tuelewe neno la Mungu linasema nini. Wakati uko mu purification hawezi kuya, sababu unakuwa hujakuwa mkamilifu mbele za Mungu, kwa sababu hauyaitwa mtakatifu, kwa sababu pale unakuwa hauyaitwa uko holy, unakuwa pale uko ndani na uchafu. Lazima ukubaliwe ili uende mu perfection. Wakati Roho Mtakatifu anakuyaga ni wakati uko mu sanctification, njo anakuyaka, njo anakuya na ikaa. Akisha ikala sasa, njo pale kwenye Paulo anasema ase sio tena mimi naishi, mwenye anaishi tena ndani yangu ni Mungu, haiko tena mimi. Ni alikuwa anasema sababu Paulo alifika mu maisha sanctification, alifika pale maisha ya utakatifu. Njo pale unasikia neno la Mungu, kuna mahali neno la Mungu anasema aseme ukishaonja mafrui za Roho Mtakatifu, unaonja mafrui, unaishi, unaikaa, unajua, kisha baadaye unafanya zambi. Ukishatenda zambi ni vigumu kukusamee. Biblia kuko mahali nasema, takutafutia hiyo maandiko hapa. Neno la Mungu lilikuwa nasema sababu wakati mtu akifika mu sanctification hatendaki zambi. Haleluya! Lazima tuelewe mtoto wa Mungu, sababu kama uelewi hautasonga mbele kiroho. Hakuna gisi uishi maisha ya utakatifu bila wewe auelewi mambo. Toka mu maisha ya purification. Maisha ya purification ni maisha ya zambi, ni maisha ya huko na si Mungu, ni maisha ya kutubu. Akili ingia mu sanctification, ingia mu perfection, ingia mu holiness, ingia mu utakatifu. Ndio yenye Mungu anatuitia. Mungu anatuitia tuingie mu utakatifu, mpendwa. Wakati mtu iko mwile maisha ya sanctification hatendaki zambi tena, kama kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8. Yohani wa kwanza inasema ninacha nikusomee mtoto wa Mungu. Haleluya, Mungu atusaidie tuishi maisha ya sanctification. Mungu alituita tuishi maisha ya sanctification. Mungu akutuita tuishi maisha ya purification. Hapana, usibaki mu maisha ya purification kila siku kila siku kila siku. Yesu nisamee zambi zangu Yesu, na uko na tubu zambi zako za depuis 20 years ago, miaka 10 imeshapita. Shetani tu angalia anakuoneshaka tu au yasamehewa. Mpendwa, uliokokaka wakati uliokoka, ile siku ulikiri kama Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako na ukaenda kubatizwa, yaani wewe ulizikwa na Yesu na kufufuka na Yesu, zambi zako zikabaki ndani ya maji. Sasa usibaki kutubu zambi zako za zamani. Kama hujazitubu, pale mpendwa, njoo utabaki sasa mwile purification. Lakini kama unajua ulishatubu, unajua kila siku shetani nilikwambia ni mshtaki wetu, atakuonesha kila siku kama we lazima tu ubaki mu purification juu zambi zako haziyasamehewa, habayakusamehe. Mungu Yesu anakuoneshaka kile kipicha gisi uliwaka mtu, ile mamimba ulitoshaka. Yesu anakuonesha bile vitu vyote ulifanyaka muzambi, busharati, babona babatu libaka bongo lisema. Njoo shetani anakuoneshaka ubakie tu mu maisha tu ya ile tu purification, usiende mu sanctification. Nilikwambia sanctification ni maisha ya utakatifu. Lazima mtoto wa Mungu toka mu maisha ya purification. Maisha ya purification ni maisha ya kutubu. Unatubu zambi kila siku. Maana yake unaona kila siku unakuwa unaikala mbele za Mungu, unatubu, unatubu. Hata Mungu anasema, akuangalia anasema, huyu mtu anaelewa kweli? Zambi zeni shaka msame kama almost 20 years ago, angalia anazileta mpaka leo. Mtoto wa Mungu, toka mu purification. Yesu anataka uingie mu sanctification. Tubu zambi zako limoya, amini na zambi zako zimesamehewa na uende sasa munani mutakaso.
Ambao ni sanctification. Lazima uelewe, mtoto wa Mungu, kuna watu hawaelewi, Wakristo hamuelewaki sana. Ndio maana shetani anatubakizaka tu pale kule level ya chini. Lazima twende level ingine ya kiroho ya yulu tena, tuingie mu sanctification, tuingie mu utakaso, tuishi na Roho Mtakatifu. Wakati mtu akiishi na mu sanctification, anakuwa Roho Mtakatifu anaikaa ndani yake, haiko tena wewe njo unajiongoza pale. Sasa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa maana yake hauwezi kuvala nguo bila umulizi Roho Mtakatifu. Njo batu banafika, kuna batu wanafika mwile niveau, yani yeye Roho Mtakatifu anakuwa rafiki yake, Roho Mtakatifu anakuwa sana ikala, haiko inje. Juu purification Roho Mtakatifu anakuwa inje, lakini mu sanctification Roho Mtakatifu anakuyaka na ikaa. Njo sasa wewe unageuka kama hekalu la Bwana Yesu Kristo. Sio wote wanaitwa ni hekalu la Bwana Yesu Kristo, sio wote mpendwa, lazima uelewe. Hakuna gisi unasema kama mwili yako ni hekalu la Roho Mtakatifu wakati kuna zambi zingali ndani yako, kuna masiri ya zambi zingali ndani yako, kuna mambo mingi na ungali mu purification. Lazima ufanye kwanza process ya purification. Zamani kwa kusema Mungu waitike, walikuwa wanapita kwa hiyo maji, wanasafishwa, wanatakaswa, wanachinja vinyama, wanamwaga damu, wanawasafisha, wanatubu zambi zao, njo wanakubaliwa kuingia mu sanctification. Ile sanctification njo ile wanaitaka seme mahali patakatifu pa patakatifu pa patakatifu. Sasa Yesu anapenda tuingie mu mahali patakatifu. Zamani watu walikuwa wakiingia mahali patakatifu patakatifu, walikuwa wanawafunga, yani wanawafunga kamba kumguu, sababu wanajua ukienda kule, yani kama uko mwenye zambi hauyapita mu purification mzuri, utakufa. Haleluya, utakufa. Ndio maana walikuwa wanafunga kamba, wanasema huyu mtu anaenda hatuko sure kama tarudia. Sasa ni lazima bapite mu purification, basafishwe, batakaswe, Mungu abakubali, ndio barenda mahali patakatifu pa patakatifu, ambao ndio hiyo tunaita sanctification ya leo. Lazima uelewe, mtoto wa Mungu. Kama uelewe maana ya sanctification na purification, utabakia kuile maisha hivyo hivyo ya kuzunguruka. Utabakia tu maisha tu ya purification, maisha ya chini. Mungu anapenda uende kwingine level. Kwingine level, mtoto wa Mungu. Ndani ya maandiko ya Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 inatuambia nini? Nilikwambia kama mtu akipita akikuwa mu sanctification hafanyaki zambi tena. Anakuwa anafanya nini? Makosa. Pale anafanya nini? Makosa. Utanielewa mtoto wa Mungu? Labda utanielewa vizuri, lakini acha nikueleweshe vizuri siku ya leo, uelewe vizuri kama wakati mtu iko mu maisha ya utakatifu, maisha ya perfection, maisha ya utakaso, ndio hiyo sanctification, ndio maisha ya utakatifu, hafanyaki zambi. Unaelewa mtoto wa Mungu auelewi? Anafanyaka Mkristu akifika mwile niveau anakuwa anafanya nini? Ni makosa, sio zambi. Kuna zambi na makosa, sababu Biblia inatuambia seme watendao zambi katika mstari wa Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 inasema atendaye zambi ni wa shetani, ni wa ibilisi. Hakuna gisi ujiite mtoto wa Mungu na unatenda zambi. Hapana. Mkristo atendagi zambi. Ukishafika mu maisha ya sanctification hautendagi zambi, unatendaka makosa sababu uko kimwili. Ni makosa. Lazima uelewe makosa na zambi ni nini. Lazima tutoke mwiye level. Ukiingia katika Leviticus, Walawi sura yake ya 20 mstari wa 7 inasema nini? Nikusomee mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie tuishi maisha ya purification, maisha ya sanctification. Hapana kuishi maisha ya zambi kila siku unatubu zambi. Maana yake ukitubu zambi kila siku kila siku kila siku, maana yake uko unaishi muzambi, mtoto wa Mungu. Mungu hapendi tuishi muzambi. Mungu anaishi tuishi maisha ya utakaso, ya kutakata, ya kusafishwa. Anasema Biblia inasema nini? Mambo ya Walawi sura ya 20 inasema jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Yesu anatuita tuwe watakatifu, tujitakase. Biblia inatuambia sema, anasema tujitakase zambi zetu.
Anataka tutoke muutakaso twende muutakatifu, mu maisha ya utakaso, mu maisha ya utakatifu. Ndio ile nilikwambia sanctification. Muishi maisha ya sanctification. Twende katika kitabu cha Watesalonika sura ya 4, Watesalonika wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 inasema nini? Oh, mtoto wa Mungu elewa, twende kwingine level. Usibaki mu maisha ya kutubu kila siku, ya kutenda zambi. Nilikwambia mtoto wa Mungu atendagi zambi. Mtoto wa Mungu anafanyaka makosa. Mungu anatuita tukue muishi, tuishi maisha ya sanctification, ya kujitakasa kila siku, kila siku, ya maisha ya sanctification kila siku. Sanctification inahitaji kila siku kwa maisha yetu. Hapana maisha ya kuishi kulomba msamaha kila siku na kutenda zambi. Yaani unatenda zambi leo, kesho unafanya zambi, kesho unatubu zambi. Twende katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza. Oh, Mungu atusamee. Inasema nini? Aseme, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Sikia, mapenzi ya Mungu gisi nilikwambia, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Unasikia? Kila mmoja wenu ajue kuwa za mwili wake katika utakatifu na heshima. Ndio venye Mungu anatutakia. Mungu anataka maisha yetu tukue wa maisha, tuache zambi, tutoke maisha ya kutakaswa, tuingie maisha ya utakatifu. Utasoma tena ka kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2. Tutasoma, usome mpendwa, kama ukipata wakati, ingia muneno la Mungu usome, lazima uelewe. Tunatakasika kwa imani wakati ukitubu zambi zako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 inasema wakati ukitubu zambi zako pale pale unakuwa unasamehewa zambi zako. Acha kuingia kwa maisha ya zambi, kurudi leo uende utende zambi, kesho urudie ukuwe mtakatifu, kesho hivyo hivyo hivyo. Hapana, Mungu apendi ile maisha ya sako ya kurudia rudia zambi zilifanyaga kila siku. Kama ulikuwa uyatubu wakati wa zamani, sawa, pale njoo utaendelea kutubu, lakini kama ulishatubu, acha na usirudilie ile zambi, uende sasa mu maisha ya utakaso ambayo ile maisha wanaita mu sanctification. Lazima uelewe, nataka uingie sana, uelewe sana juu ya maisha ya sanctification. Mungu anapenda tuingie maisha ya sanctification, njoo yeye anataka. Mungu hataki tubakie maisha ya purification, kwenda kuzitubu kila siku. Maana yake ukikuwa unatubu kila siku, maana yake uko mzambi kila siku, unatenda zambi kila siku. Na hakuna gisi uone Bwana, hakuna gisi uingie kufalme wa mbingu bila uyapita mu maisha ya sanctification. Lazima uitwe mtakatifu, lazima uishi Yesu anakuja kuchukua ni watakatifu, wale wenye wanaita wa holy people, holiness, njo wenye Yesu anakuja kuchukua. Yesu akiwa kuchukua watu ambao wanangali mu maisha ya purification, maisha ya zambi. Yesu anakuja kukamata yani wale ambayo waliitwa watakatifu, watakatifu ndio wenye Yesu anakuja, bale wenye baisha fika ku niveau. Manake sanctification ni niveau yingine tena ya yulu ya Mkristo, ya kutoka mu purification. Lazima niko na kuelewesha uelewe mpendo. Ukielewa hii mambo itakusaidia juu ya maisha yako ya kiroho na utajua position gani. Lazima toka maisha ya purification kwenda maisha ya sanctification. Jisanctifie sasa, jitoshe kwa Mungu, ukuwe mtakatifu sasa, ishi na Roho Mtakatifu, njoo utaona ufalme wa mbingu, njoo utakubaliwa, njoo utakuwa parmi ya wale batu benye batakuya batachaguliwa, bale benye biko muliste. Yesu aki kukamata batu benye banakuwa wanatubu kila siku kila siku kila siku, banaanguka banatubu zambi zabo, banaanguka banatubu zambi zabo, banarudia tena buchafu wabo. Yesu anakuya kubale batu benye baisha pita mu purification, biko mu sanctification, bale benye banaishi na Roho Mtakatifu ndani yabo, habaishi selon mapenzi yabo, selon akili yabo, selon maisha nani mawazo yabo, banaishi selon Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anabaongoza. Yesu anahitaji tuishi mu maisha ya sanctification, tuishi na Roho Mtakatifu ambayo ndiyo Mungu, tuishi na yeye. Wakati sasa mtoto wa Mungu, mtu akikuwa ku maisha ya sanctification akianguka pale pale, sasa njo Roho Mtakatifu ye peke sasa njo anakuwaka na balance, anaangalia ni zambi gani, niveau gani, ni level gani ya zambi umefanya, mtoto wa Mungu. Kuna mtu ambao alifanya makosa, kama nikwambia Mkristo anafanyaka makosa. Kama ni makosa, Roho Mtakatifu atakusukuma kwenda kumaisha, atakuonya.
Ndiyo maana mtu akifanya zambi, kuna mtu akifanya tu zambi anakosa amani, hapati amani halali, sababu Roho Mtakatifu iko ndani yake. Roho Mtakatifu njoo huyo mtu ashafika mu sanctification, Roho Mtakatifu anamuokosesha amani. Unakuta njoo ile wakati Biblia inasema seme musilale bila roho, bila musikose kulomba msamaha bila musiache jua ishuke. Njoo wale wenyewe unakutanaka kitenda tu zambi, sababu Roho Mtakatifu kisha fika mwile sanctification, Roho Mtakatifu anakuwaga sensitive, anakuwaga sensitive na zambi. Maana yake yeye apendaki zambi. Roho Mtakatifu apendaki zambi, apendaki. Ukitenda zambi wakati uko pale mu maisha ya sanctification, anakusukumaka rudia kwenda mu purification. Njo saa mtu anaendaga na tubu zambi zake, lakini Roho Mtakatifu ndio anabalansaka pale, anaangalia ni zambi gani, ni level gani ya zambi ulitenda, ni level gani ya zambi ulifanya, ni level gani, niveau gani uliingia pale. Njo kwenye Roho Mtakatifu anapimaka. Kweli tunakuwa tunahubiri, tunaambia watu, lakini kuna zambi kubwa na ndogo. Lakini wakati mtu akifika maisha sanctification, kuna zambi ambayo Roho Mtakatifu yeye peke anajipimiaka pale, sababu pale unaishi naye, unaikaa ndani. Sasa hata kuacha pale, njo unasikiaga bana mufifilizaka Roho Mtakatifu. Wakati mtu akikuwa msanctification, ukitenda zambi, kuna zambi utafanya ya kumufifilisha, unamfini kama kisu, unampakala matope, unampakala matope Roho Mtakatifu. Sasa yeye njo pale anakuwa na judge. Yeye sasa njo anafanya kazi yake. Yeye njo anajua swati kukurudisha mu purification, swati kukuonya, swati yeye njo anajua. Sisi hatujui. Sababu roho ni Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Lazima uelewe sanctification. Watu wengi hawajuaki maana yake sanctification. Nilifunuliwa, Mungu alinifunulia akasema sanctification sio wakati mtu yuko mbuchafu, sio wakati mtu anatubu dhambi. Juu mu sanctification damu ya Yesu haitendaki kazi pale. Damu ya Yesu haikwagi mu sanctification, mtoto wa Mungu. Damu ya Yesu inakuwaka mu purification. Mu purification njo damu ya Yesu inafanyaka kazi na neema za Mungu na huruma wa Mungu. Lakini wakati mtu akifika mu sanctification pale mwenyewe anafanyaka kazi pale ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu pale ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu pale unakuwa unamfifilisa, anafifia, unampakala matope buchafu. Sasa njoo ile saa Roho Mtakatifu anakukoseshaka amani, unarudi. Sasa Mungu akutuita tuikale tu mu purification. Nilikwambia mtoto wa Mungu nisikie, purification ni maisha ya mtu angali muzambi, ni mtu angali iko mubuchafu. Kama gisi nikwambia wakati wa zamani, batu ba zamani walikuwa wanabalengia mu purification kwa kusema Mungu abakubali baingie mu sanctification. Lazima uelewe mtoto wa Mungu, bale batu ambayo walishafika mu level ya sanctification abajipendi, mwili yabo haiko tena mwili yabo, ni mwili wa Roho Mtakatifu. Njo ambayo wale watu nilikwambia kila siku nakuwa na ubiri juu ya kusema lazima tubadilishe ndani yetu na nje yetu. Wakati sasa ile mtu akifika mwile sanctification pale sasa njo Roho Mtakatifu anafanyaka kazi yake pale. Ye njo atakuonesha mavalio, anakuvalisha, anakuonesha kama mavalio yako, atakuonesha mwenendo wako, atakuonesha mapito yako pale. Sasa njo unafika ku niveau ingine ya dunia, huko tena we haiko tena, we unajicontrol. Roho Mtakatifu sasa njo anafanya kazi ndani yako. Hawezi kutembea, hawezi kwenda fasi. Wakati mtu akifika mu sanctification, hawezi kwenda fasi bila Roho Mtakatifu. Unaongozwa, anaongea, banaongea na Roho Mtakatifu kama gisi mimi niko naongea na wewe face to face. Njoo wenye Mungu anataka tufike muhali ya sanctification. Wengi sana waelewagi maana yake sanctification. Lazima uelewe, soma neno la Mungu. Sanctification ni watu walishapita mulevo ingine ya purification, bashajitakasa biko wanaenda kulevo ingine. Njoo ile wanasemaka anakomala kiroho, iko mulevo ingine. Acha kubakia mulevo ya zambi leo, kesho unafanya zambi, kesho unarudia, unabaki tu mu sanctification, sanctification. Hapana, utamchukiza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata kuya, nikwambia hata kuya, akuyaki mubuchafu, anakuyaka mahali patakatifu, njoo anakuya naikaa. Njoo wakati mtu anafika pale mu sanctification. Mungu atusaidie sana wapendwa. Yesu anakuya kukamata wale wa watu ambayo Wale watu ambao wanaishi sanctification, Yesu anaishi anakuya kukamata wale ambao wanajisanctify kila siku, wanaishi maisha ya utakaso kila siku, busiku na mchana, wanatenda zambi leo, wanatenda makosa, wanaomba msamaha, wanatubu kila saa. Mungu atusaidie sana. Lazima tuelewe watoto wa Mungu, panda kwingine level, hapana kubakia ku level ya chini, kubakia tu purification. We kila siku unatendaga zambi, kila siku unatubaga zambi, zile zambi zako zenyewe Mungu ashaka kusamea zamani. Eh? Ile mamimba ushakatosha, bale batoto ulishakatosha, bale babona ulitokaka nabo, njo kazi ya shetani atakuonyesha kila siku zambi zako ziasamehewa. Juu ya nini? Juu ataki weye ukue mbele za Mungu, ataki wewe ingie mu sanctification ambayo shetani anajua siri. Sanctification ni maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuruisha na Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki mpendwa, Mungu akubariki sana. Mungu anatuita tuishi mu maisha ya sanctification. Kila siku tunaishi maisha ya sanctification. Roho Mtakatifu kila siku anatuchonga. Roho Mtakatifu kila siku anatutakasa. Roho Mtakatifu kila siku anatuchoma, anatushape, anatupatia shape, anatupatia taille ya bien, anatubadilisha, anatushanje kila siku. Ndio venye Roho Mtakatifu anataka. Basi Mungu awabariki, mubarikiwe sana. Lazima uelewe uko mu purification au uko mu sanctification. Kama uelewi mpendwa, utabakia tu unazunguruka tu vile vile mu purification. Toka mu purification. Nilikwambia mu purification ni maisha yenye mtu hajakubaliwa na Mungu, ni maisha yenye mtu angali muzambi, mubuchafu, hayakubaliwa. Batu ba zamani kwa kusema bakubaliwe ni lazima walikuwa wanafanya ile ma process, banajikogesha na maji, banakata banachinja vinyama, banafanya juu Mungu abakubali baingie mu sanctification. Njo ile utakatifu, utakatifu kwa utakatifu kwa utakatifu, njo balikuwa wanabaitikaka. Mungu akubariki mpendwa, umebarikiwa. Basi acha mchana wa leo niache kila mtu wote ku mikono ya Mungu. Mungu atusaidie. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru muda kama huyu. Baba, nasema asante kwa neno lako Yesu, naleta siku ya leo juu ya batoto yako mfalme. Yesu, tusaidie ili tuishi maisha ya sanctification Baba. E Mungu, tusaidie tutoke maisha ya purification, maisha ya utakaso kila siku. Tunatenda zambi leo, kesho tunatubu tendo, tunatenda zambi leo. Oh Mungu tusaidie. Baba, natia kila roho yote ambayo ilisikia neno lako siku ya leo Baba yangu. Kila roho iko katika mahali hapa ilisikia neno lako Baba, wasaidie Mungu. Najua Baba tuko kimwili Baba, wakati mwingine Baba tunatenda zambi, tunakutendea, lakini Mungu neema yako ishuke. Tusaidie Mungu, tupeleke ndani ya sanctification, tupeleke katika maisha ya utakatifu Baba. Kila mtu namtia mikono yako Baba, msaidie Mungu. Najua ni vigumu, tunaishi kimwili, lakini Mungu tunaomba utuwezeshe. Mungu tusaidie. Na acha kila mama, kila baba, kila mtoto ambaye iko katika video anasikia neno lako, muguse Papa, mueleweshe tena zaidi, ili atoke mu purification akini aingie mu sanctification, ili wewe Papa ulisema nakuya kuchukua watakatifu wale ambayo Mungu wametoka mu purification, wametoka mu maisha ya uzambi ya ugiza, na kia kuwachukua Baba. Chukua mama huyu, chukua baba huyu, chukua mtoto huyu Yesu, tukubaliwe ili sisi wote tukulaki Papa. Asante Yesu, jioni ya leo, mchana wa leo, uhimidiwe Baba yangu, upewe sifa na shukrani na shangwe bikurudilie katika jina la Yesu Kristo. Asante mpendwa, karibu karibu mpendwa.